Masasi One Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Masasi One Online TV kupata vipindi mbalimbali. Leo katika exclusive interview tuko na mgeni wetu, atakuwa na mengi ya kutuelezea kuhusu maisha yake in general na mambo na changamoto mbalimbali ambazo anakutana nazo katika maisha yake ya kila siku. Leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye atajitambulisha mwenyewe. Karibu.
Asante.
She looks so beautiful.
Haya, kwa majina naitwa Salama Soda, ndo jina ambalo natambulika sana. Ni mfanyakazi wa Radio Mama FM, mtangazaji pale na pia ni MC.
Yeah. Karibu dada Salama katika Masasi One Online TV. Kama ulivyotuambia wewe ni mtangazaji wa MAM na vile vile ni MC. Wewe ni mama wa familia, maybe una mume, una watoto. Vipi unaweza kuenda vipi kuwa kazini, kazi za MC, mume, watoto, majukumu nyumbani, familia?
Kwa bahati nzuri mimi ni mke na ni mama pia, lakini nina watoto wawili wakubwa, mwingine ameshaolewa na mwingine ameshatoka nyumbani ameenda kupanga. Kwa hiyo nyumbani kwangu niko tu na msichana, lakini pia ninajua kumwandaa mume wangu kwa sababu najua asubuhi mume wangu anatoka naenda kazini. Kwa hiyo naamka namwandaa, nikishamwandaa mimi kazini naenda saa 3. Inakuwa yeye ameshafika kazini na kazini yeye anarudi jioni. Kwa hiyo anakuta mimi nimesharudi kazini na tayari naandaa mazingira mengine. Kwa hiyo naweza kujigawa kihivyo.
Yeah, maana kibongobongo tumezoea ma MC wengi sana uwaga wako wenyewe, hawana mume, unakuta ni vile tu uko kwenye mapenzi lakini ni temporary, tofauti na wewe. Nimekuwa so excited, umeniambia uko na mume na wewe ni MC. Vipi mume wako anakusupport au ni ile tu unapewa kazi unamtoroka mume?
Nashukuru mimi kwenye ndoa yangu kwanza nina muda mrefu, nina miaka 17 au 18.
Oh my.
Kwa hiyo kila ninachokifanya mimi mume wangu huwa ananisupport. Nimejenga sana uaminifu kwa mume wangu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo ukishajenga uaminifu, kila unachofanya mume wako anaona kama ni cha kawaida, kwa sababu unaenda kikazi, unarudi unaonyesha kabisa ulikuwa kikazi. Kwa hiyo mimi mume wangu ananisupport. Sawa, wengi hawana waume, lakini mimi nafanya kazi hiyo, lakini na mume wangu na ninajua kama naenda kutangaza kwenye shughuli, na maana mpaka saa 1 ndio nimemaliza kazi, nimerudi nyumbani, niwahi kupika kumpikia mume wangu.
Yeah, mtazamaji wa Masasi One Online TV anatamani kujua, hata mimi pia natamani kujua, sababu umesema uko kwenye ndoa huu ni mwaka wa 17. Vipi unaweza vipi kumudu hizo changamoto za kwenye ndoa? Ingawaje watu wengi wanaingia ndani ya miaka 2 ndoa zinavunjika. How can you handle?
Mimi naweza kumudu kwa sababu naweza nikasema kwamba ndoa hizi ambazo unaziona leo zina mtu anaingia kwenye ndoa, kesho anaona mahusiano yake ni magumu kwa jinsi wanavyoyapokea mahusiano. Yaani mahusiano yoyote kwanza unatakiwa ujijengee kwamba mimi nikishaolewa nataka kuwa mtu wa aina gani? Mimi nikioa nataka niwe mtu wa aina gani? Ukishajijengea vile, ukaacha kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uviache wakati wa kuolewa au kuoa, utaishi tu vizuri. Mimi kuna vitu ambavyo nilipanga kabisa nikishaolewa kuna vitu na cancel. Kwa hiyo nika cancel. Kwa hiyo utaweza kanikuta niko disco, niko wapi sijui wapi, lakini bado nishakuwa kwenye ndoa yangu kwa sababu ya kitu uaminifu.
Yeah, umesema uaminifu ni kitu muhimu. And then tunakuja tunaona simu. Sasa hivi wewe umesema kwanza ni mwandishi wa habari. Waandishi wa habari wengi najua wako aware kwenye social network. Vipi unaweza kuienda vipi hilo na mume wako, kwa sababu najua ukiwa hata kwenye shughuli zako za MC utapiga picha na watu tofauti and then ukapost, mume wako akiona hajawahi kudoubt?
Mimi kwa kumshukuru Mungu sijawahi kugombana na mume wangu toka nioe. Yaani sijawahi kugombana naye kwa swala lolote lile linalohusiana simu. Kwa sababu mimi simu yangu hii inaweza nikamposti yoyote yule. Yaani mimi naweza nikapiga picha yoyote na yoyote yule, lakini nisio kwenye mazingira labda ya ndani hivi kwamba labda niko ndani chumbani nikaposti, hapana. Lakini kama ni kwenye party napiga picha na mtu yoyote, hata kama tukikumbatiana, mume wangu anachukulia kawaida, kwa sababu vile ambavyo anajua kabisa mke wangu ndo mazingira ambayo yeye anayaishi. Yaani naishi mazingira ya urafiki sana na kila mtu. Mimi sijali mdogo mkubwa, mwanaume wala mwanamke. Napiga picha na post na yoyote, na nina uwezo wa kumpost kwenye picha kwenye simu yangu mtu yoyote. Na asikomind hilo kitu.
Shout out kwa mume wako. Nahisi watu wengi, watazamaji wengi wa Masasi One Online TV watatamani kuwa na mume kama wa kwako, hata mimi pia.
Ni bahati.
Yeah. Ni kweli nahisi alibaki wewe wa kwako.
Inawezekana. Na mimi naona hivyo.
Yeah. Ila niombe na mimi nipate.
Basi nakuombea.
Ehe. Vile vile watu wengi wanasema kupungua kwa mawasiliano kwenye mapenzi unapunguza upendo. Je, ili wewe kama wewe ambaye uko kwenye ndoa kwa miaka mingi unalizungumziaje hili swala?
Inawezekana, lakini kwa upande wangu Nasema tu kwamba mapokezi, kama nilivyosema mwanzo, mapokezi ya mapenzi yao, kwa sababu mtu ukishamzoesha, yani mwanaume au mwanamke ni kumzoesha. Umeshamzoesha mwanaume asubuhi kumpigia simu, baby umeamka? Umeshaoga? Yani anazoea kile kitu. Umeshakunywa chai?
Lakini kama akupigii simu lakini anakupa pocket money, anakutumia, yani kila kitu anakupa, lakini ni simu tu akupigii.
Kama ndio hapo sasa sijamaliza.
Okay.
Ukishazoea hivi ile kumpigia au mwanamke kumpigia siku mbili mfululizo, hujamuuliza umekunywa chai, umeamka, tayari kiakili, hata kama unamwachia ila ya kutosha, kiakili anajua vile vitu kuna mtu unamuuliza, kwa sababu ameshazoea.
Umeona?
Yaani ndoa, mahusiano ni mazoea. Unapojenga mazoea kwamba mimi lazima nimuulize umekunywa chai, kwa sababu wengi wanakuwa kama kumwibia mtu kwamba huyu mtu aone ananipenda au nampenda, ni kumuuliza baby umekula? Basi kula, hata kama yeye mwenyewe ana njaa, anamwambia mwenzake basi kula, sio kama vidonda vya tumbo, sio unanielewa? Sasa siku mbili tatu, labda ameshaona yule mtu nimempata tayari, ameshamweka kwake, anaona shida, yani ile kunyanyua simu mara kwa mara, anajua tu yupo, kama ni hela nimeacha atakula.
Huyu ni wa kwangu.
Kwa hiyo inakuwa shida, mbona aniulizi? Basi kuna mtu anafanya nini? Anamuuliza. Yani hapo ndio yanapoanza mahusiano kuyumba.
Una nini cha kumwambia mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV ambaye anakuangalia hapa na anaamini kuwa asipopigiwa simu na mwanaume wake na boyfriend wake basi hamna mapenzi? Una nini cha kumshauri?
Mimi ninachotaka kuambia watazamaji ni kwamba asijenge mtu mahusiano, usijijengee kwamba mahusiano yangu mimi lazima yawe hivi. Kuna nyakati zinabadilika, kama wanapokuja watu kwako, maana marafiki wanakuja na kuondoka, na mahusiano na mapenzi yanakuja hivyo hivyo. Kuna nyakati mwanaume anakupenda sana, yani anaona wewe ni kila kitu kuliko kitu chochote.
Wewe ndo the best.
Kuna muda ya mapenzi yanapungua kidogo. Inawezekana kuna mauzi fulani unayafanya, hataki kukwambia, anaogopa akikwambia atakukosa. Kwa hiyo anapunguza nini kasi ya mapenzi, na wanawake pia wako hivyo. Kwa hiyo ninachotaka mimi niwaambie kwamba mapenzi yote ni kuyapokea. Mahusiano, ukitaka kuingia kwenye mahusiano, cha kwanza yapokea, alafu simama kwenye uaminifu. Kwamba bwana, mimi natakiwa aniamini. Nampigia simu nisimpigie, aniamini kama niko sehemu salama. Siku hizi kuna mipira. Mwanaume anaweza katoka kazini kwake akaenda kwenye mpira bila kutoa taarifa. Lakini chukulia kwamba hawezi kunichiti. Yaani kuchukulia hawezi, hata kama anaweza, utasimama.
Lakini unajua inakuwa ni ngumu kidogo. Unaweza mtu kuwa na mahusiano yako ukasema yeah, hawezi kunichiti, lakini the end of the day unakuta amekuchiti. Ndio hivyo mtu unashangaa huko kwenye mahusiano na mtu, lakini the end of the day unaletewa hata mtoto wa nje, unashangaa bibi yangu alikuwa anachiti saa ngapi?
Mimi ndo nawashauri sasa hivyo. Mimi siwezi kuwashauri wawe na mawazo ya kuchitiwa. Mimi nawashauri wasimame kwenye misimamo ya kwamba yeye ndo kila kitu. Kama ni mwanaume asimame kwamba mimi mke wangu ananipenda au mpenzi wangu ananipenda kuliko mtu mwingine. Na mwanamke asimame kwamba mimi mpenzi wangu ananipenda kuliko mtu mwingine. Sasa yeye ndo kazi yake sasa kutengeneza ile mahusiano yasimame. Kwa sababu usumbufu nao, kuna wanaume hawataki usumbufu na kuna wanawake hawataki usumbufu. Mwanaume muda mwingine unapomkagua sana, kwa nini hujanipigia simu? Kwa nini hujaniuliza hichi? Anakelekwa. Utakuta anakaa kijiweni, anafika kukute umelala. Sasa kuepusha ile, pokea. Umepigiwa simu chukulia sawa. Kwa sababu kama hajakupigia wewe kwa nini usimpigie?
Haujapigiwa.
Ukiona hajakupigia mpigie, ukiona hajakuuliza umekula muulize yeye umekula.
Na nikimpigia kama apokei, au kuna ile mtu unampigia hey, hello, nitakucheki niko busy, alafu the end of the day unaona yani haujachikiwa, siku imepita hivyo, maisha mengine yanaendelea, kesho
Yuko busy? Sema alikuwa busy kwa sababu alipokea akakujibu yuko busy.
yuko busy mpaka usiku.
Inawezekana kwamba amemaliza kazi imekuja kazi.
Haya, tunarudi. Umesema wewe ni mama, wewe ni mtangazaji, pia wewe ni MC. Vipi ushawahi kupata kazi yoyote nje au ukiachana na hapa ndani ya wilaya ya Masasi, kwa mfano nje ya Masasi?
Ndiyo.
Vipi, tupe experience ya kufanya kazi nje ya mume wako, kwa sababu umesema uko na mume wako ndani ya miaka mingi sana. Kwa ni changamoto zipi unazozipata au
Changamoto ninayopitia nikiwa nimeenda nje ya Masasi kufanya kazi ni kummisi mume wangu ya kwanza. Kwa sababu kwanza siwezi kulala bila mume wangu. Kwa hiyo hata kama nikitoka ukumbini saa 8 hivyo ndio nilivyojizoesha kwamba nampigia simu. Nitazungumza naye kama alilala, nitamuomba samani amka, mimi ndo natoka kazini. Tuongee kidogo ili mradi tu nione kama niko naye, alafu zeni nilale. Hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, mimi ni mama mwenye upendo sana na watoto wangu. Kwa hiyo kuna masaa ambayo huwa nakaa ukumbini, siongei na mtoto wangu, yani sijui kama amelala, mfanye hivi. Baadaye naweza nikakuta message kwamba ameniambia mama usiku mwema. Naumia, yani sijaongea naye kwa muda huo. Sina changamoto nyingine yoyote. Yaani kutoka nje ya wilaya ni kummiss mume wangu na kutoa na chatting ya usiku mwema na mtoto wangu nikachat naye mpaka akalala hivyo. Yaani wanamiss vitu hivyo tu.
Mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, tulikuwa na dada Salama, ametueleza vitu mbalimbali, ametupa elimu mbalimbali. Vile vile amesema kuwa ukiwa na mpenzi wako usiweke dhana ile ya kusema mimi mpenzi wangu anachiti, basi anipigii simu sasa hivi atakuwa na mwanamke mwingine, anipigii simu sasa hivi atakuwa na mwanaume mwingine, apokee simu zangu atakuwa yuko sehemu nyingine na mtu mwingine. Hapana, ukitaka kudumu kwenye mahusiano inabidi uwe mwaminifu kwa mpenzi wako na vile vile uvumilivu unatakiwa. Ndio maana yeye ametupa experience, amekaa kwenye ndoa yake kwa muda mrefu kwa sababu anamwamini mume wake na anaamini mume wake hamchiti. Shukrani za dhati ziende kwa Daf Heights Lodge ambao wamesababisha kufanikisha kipindi chetu kwa location nzuri, wanapatikana maeneo ya Jida. Uko nami mtangazaji wako Jina. Karibu wakati mwingine katika kipindi cha The BIRYAN Show kinachokujia every Friday night. Welcome.